Karibu sana leo ikiwa ni Julai 7 mwaka 2020, siku ya Sabasaba. Karibu sana kwenye EastAfricaRadio YouTube, tunakuhabarisha taarifa tofauti tofauti kutoka kwenye vipindi vyetu, lakini pia kutoka mtaani, kimataifa na kitaifa pia tunakuwa nazo taarifa hizo, siasa, burudani pamoja na michezo na mambo mengine ambayo yanakuwa yanatokea ikiwemo lifestyle. Mimi naitwa Arbogast Miaruko, nikukaribishe leo ambapo kuna taarifa tofauti tofauti tumepata, lakini kunako siasa jana usiku tuliona clip ya mzee Bernard Membe inatembea akiongelea kuhusiana na pengine anaondoka CCM anakwenda upinzani, na upinzani kwenyewe hajataja chama ambacho anakwenda kujiunga nacho, lakini akaweka wazi kwamba wataungana na wakiungana basi yeye atabeba bendera ya chama ya vyama kwa pamoja vitakavyoungana sasa ili kuweza kuviwakilisha katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Hayo yalikuwa ni ya kwake waziri wa mambo ya nje mstaafu wa katika awamu ya nne iliyokuwa ikiongozwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Bernard Membe. Yeye alisema hayo kuhusiana na msimamo wake wa kiitikadi kwa sasa, lakini
Tutajiunga na chama na tutagombea uongozi wa juu wa nchi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiwa mwaka huu na mwezi wa 10 tutashinda. Sasa tulieni, tulieni kwa makini, tulieni kwa makini. Sijakisema chama kwa sababu mabaraza ya hivyo vyama yanakutana. Sio vizuri tukatangulia kujipa wakati mabaraza yale yanakaa kuanzia sasa kujadili swala la Rondo, na jibu litakuwa ndio. Ninawaomba tuvumilie masaa tuna siku hili, maana sisi tunafuata taratibu. Tayari tumeshaologa huko, tayari tumeshapeleka vitu vyetu huko. Sasa hivi wanakaa kwa starehe kabisa, na wamenipigia simu wanasema tunapokea maombi yale.
itikadi kwa sasa, lakini hayo yote bado yanaongelewa. Msimamo rasmi bado haijajulikana. Wengine wanasema atakwenda ACT, wengine wanasema atajiunga na Chadema, lakini yote kwa yote yeye mwenyewe muda utakapofika ataweza kueleza na kuweka wazi. Ila leo mapema Julai 7 sasa Nape Nnauye, huyu alikuwa ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM kabla ya kumwachia kijiti hicho Humphrey Polepole na yeye kuendelea na majukumu ya ubunge kule Mtama. Sasa yeye ametweet kupitia Twitter yake ameandika maneno kadhaa kuhusiana na imani yake na misimamo yake ya kiitikadi. Ikumbuke kwamba Nape aliwahi kuingia kwenye mgogoro na chama chake na ikaenda baadaye akakutana na mwenyekiti wa chama hicho Rais John Pombe Magufuli na wakaweza kuongea na akasamehewa, na taarifa ikatoka rasmi kwamba Nape Nnauye amesamehewa na yeye mwenyewe pia akaweka wazi kuhusiana na hilo. Sasa leo ameandika, chama cha siasa ni itikadi na itikadi ni imani. Mzee Nnauye alinifundisha kuilinda imani. Mpaka sasa CCM bado ni chama bora kabisa na imani yake ni thabiti. Hayo ni maneno yake Nape Nnauye ambaye ameyaweka leo katika ukurasa wake wa Twitter. Huo ni msimamo wake. Sasa kama kulikuwa na changamoto ama taarifa tofauti tofauti kuhusiana na yeye ameweka wazi kwamba imani yake bado CCM ni chama bora kabisa na imani yake ni thabiti kuhusu hilo. Hayo ni Nape Nnauye. Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kuweka notification ili tunapopandisha taarifa mpya basi uwe wa kwanza kuipata taarifa hiyo unapokuwa umeweka notification. Asante, endelea kutazama YouTube channel EastAfricaRadio. Mimi naitwa Arbogast Miaruko.